Haleluya, haleluya. Mbinguni tunaenda na nguvu. Eh? Mbinguni tunaenda na nguvu. Mbinguni watu wenye wanaenda mbinguni ni watu wenye nguvu. Because the Bible say in Matthew 11:12, ya kwamba wenye nguvu ndio wanauteka. Eh? Wenye nguvu ndio wanauteka. Hmm? Kwa hivyo wenye nguvu ndio wanauteka ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni hauendi na watu wadhaifu. Hmm? That's why the Bible say, Paul anasema katika Ephesians chapter, not Ephesians, Philippians 4 13, nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo Paulo alijua ya kwamba nguvu ya mbinguni mtu hawezi enda mudhaifu, bali yeye mwenye nguvu, na anasema ya kwamba nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo Mungu ndiye anatutia nguvu, na hizi nguvu ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama una Roho Mtakatifu, mpendwa, my sister, my brother, hii safari inaweza kuwa ngumu kwako, maana hauna the mark ya the Holy Spirit. Maana Roho Mtakatifu ndiyo anaugua ndani yetu, hatujui kuomba. Romans 8:26 anasema yeye ndio huugua ndani yetu, yeye ndio hufanya tunanyenyekea mbele za Mungu. Kwa hivyo hatuwezi na nguvu zetu, lakini anatupa nguvu. Hizi nguvu ambazo Yesu alituahidi in Act chapter 1 verse 8 that you shall receive power and you shall go to testify to Samaria, Jerusalem, Judea. Na hizi nguvu basi ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana neno linasema katika Matthew 11:12 ya kwamba wenye nguvu ndio wanauteka. Wenye nguvu ndio wanauteka muji, wenye nguvu ndio wanauteka ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni wanaouteka ni wenye nguvu, si wadhaifu. Kwa hivyo ninakuarifu ya kwamba hakikisha uko na the mark of the Holy Spirit, uko na the power of the Holy Spirit so that you can conquer this world. In Jesus' name, God bless you.